Ni ahadi yangu nilikuahidi kwamba siwezi kukuacha Brian. Iwe kwenye shida ama kwenye raha.
Lecho, nashindwa kuvumilia. Hivi ni kweli? Ni kwa nini? Jamani dada yangu, roho yangu inaniuma sana.
Jikaze Brian. Hutakiwi kulia. Hutakiwi kulia kama hivi Brian. Sasa ukilia mimi nitafanya nini? Natakiwa hapo wasiliane na ndugu ili tujue msiba huu unafanyika vipi Brian. Sasa wewe ukilia tutafanyaje? Jikaze Brian, usilie. Naomba ujikaze Brian. Jikaze. Twende ndani basi kwanza ukapumzike.
Mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia. Natamani hata siku zirudi nyuma. Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya dunia. Niloyategemea sio haya niliyopitia. Hivi binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. Binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele.
Tarik! Mjomba, ni nini umemfanya Tarik? Mjomba, nakuuliza kwa nini Tarik amekimbia baada ya kuona?
Nai, unamfahamu yule kijana?
Ndiyo mjomba, yule ni mchumba wangu na nimemleta kwa kumtambulisha maana anataka kunioa.
Umesema ni mchumba wako?
Ndiyo mjomba, sasa kwa nini amekimbia? Kuna nini kinaendelea kati yenu?
Nai, yule kijana, yule mwanaume sio mwanaume sahihi kwako.
Mjomba, sikuelewi. Kwa nini unasema sio mwanaume sahihi kwangu?
Sawa, nitakwambia mwanangu.
Mjomba, naomba uniambie sasa hivi. Maana nampenda sana Tarik na sitaki kumkosa.
Yule kijana ndio chanzo cha kifo cha mama yako.
Dada. Dada, dada. Dada. Dada.
Yule kijana na mwenzie ndio walimbaka mama yako mwanangu.
Mbele naona kiza, sioni pa kukimbilia. Natamani hata siku zirudi nyuma. Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya dunia. Niloyategemea sio haya niliyopitia. Hivi binadamu, oh binadamu, Mali, utu unapotea. E binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma. Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu, hadi kuna muda najichukia. Mama yangu, kipenzi changu.
Tariki, kuna shida gani? Maana simu yako imenishtua sana.
Ndugu yangu, mpaka sasa hivi hatuko sehemu salama kabisa. Maana tayari ishafahamika kwa sisi ndio tufanye ile tukio zima la ubakaji.
Imekuwaje mpaka tumegundulika? Na wakati mnaenda nyumbani na shemeji kutambulishana.
Ndugu yangu, yule mama ambaye tulimfanyia ule ubakaji ana mahusiano makubwa sana na Nai. Maisha.
Mahusiano makubwa na Nai kivipi?
Ni kweli ndugu yangu, mimi nimetoka hapa. Nimetoka hapa na Nai kwenda kutambulishwa kule kwa yule mjomba wake. Lakini mjomba ambaye niliyemkuta kule ni yule mjomba ambaye alishuhudia tukio zima. Sisi tulikuwa tunafanya ule ubakaji ndugu. Baraka. Akatumisha.
Baada ya kumuona ukafanyaje?
Sasa mimi nafanya nini hapa? Mimi ningefanyaje zaidi ya kukimbia? Mimi nimechimba.
Kama ule mjomba ana mahusiano makubwa sana na Nai, basi hata ule mama tulombaka atakuwa na mahusiano makubwa sana na Nai. Kwa hiyo cha kufanya hapa, itabidi tukae mafichoni, ikifika usiku tuanze safari ya kuondoka.
Ndugu yangu, hapa hakuna cha kufanya zaidi ya kutoroka tu, hapa ni kukimbia.
Tutaenda wapi? Popote tutapoenda lazima tutafutwe.
Ndugu yangu, yaani hapa hata nje ya nchi ikiwezekana tunaweza tukaondoka. Baraka, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Hapa kila mmoja ajisapie kivyake. Sawa eh? Hapa kila mmoja aondoke kivyake. Aende akakae huko. Alafu kila mmoja, kila taarifa ambayo anaisikia au anaijua, tutakuwa tutapeana taarifa. Hapa tutakuja kukutana usiku ili tuanze kuianza hiyo safari yenyewe.
Hilo ni wazo zuri. Cha kufanya jiandae. Na mimi ngoja niende nyumbani kachukue nyaraka zangu za muhimu. Nitafute sehemu ya kukaa ili ikifika usiku tuanze safari.
Hamna noma. Tumeisha Baraka. Tumeisha.
Basi poa, haina noma.
Mama, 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 mama yangu, mama. Mama. Nimekosea mama. Mama, najiona mkosefu sana mbele yako. Nilikuahidi kulipiza kisasi kwa wale waliokufanyia unyama. Lakini badala yake nimejikuta nampenda mwanaume ambaye hastahili hata kuishi mama. Nisamehe sana mama. Nimeshindwa kulipiza kisasi juu yako. Lakini nakuahidi mama, nitalipiza kisasi kwa hao wanyama wawili. Na nitahakikisha haki yako inapatikana. Nakuahidi mamangu, sitofanya makosa tena katika hili. Mama! Mama! Nisamehe mama. Mama!
Tabu na njaa, lakini binadamu wasio na haya. Oh, binadamu wabaya. Oh, binadamu, oh, binadamu, kisa mali utu unapotea. E binadamu, oh, binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma. Kwa mapenzi yote nikampa moyo wote, nikaiacha pepo njema, nikakanyaga moto. Kwa mabaya yote, tena kwa hisia zote, yangu familia ikateketea na kufutika ndoto. Niliyempenda kumbe ndio adui, nilimpa moyo wote, kumbe ni adui. Binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. E binadamu, oh binadamu, wanatazama milele tu bila kurudi nyuma.
Nai, umekuja kufuata nini tena hapa? Si ulishaambiwa hapa usije? Lengo lako kuja kunitonesha tena kidonda. Nimeshapona. Nimeshatoka huko. Sihitaji mazoea na wewe. Hivi kwa nini hutaki kunielewa?
Brian, mimi sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi. Naona sijaja kukutanisha kidonda. Nimekuja hapa kwa sababu wewe ndio umekuwa mtetezi wangu. Umekuwa ukinisaidia kwa mambo mengi sana. Brian, mwanaume niliyempenda na kutegemea kuwa ndiye atakayekuja kuwa mume wangu, ndiye aliyembaka mama yangu. Nimekuja kugundua hilo baada ya kwenda kwa mjomba kumtambulisha. Alipomuona mjomba alishangaa sana na kisha akakimbia. Lakini nilipomuuliza mjomba ndipo aliponiambia kwamba yule ndio aliyehusika na tukio la kumbaka mama yangu, na alikuwa na mwenzie. Brian, naomba nisaidie kumkamata Tarik na kumfanya aadhibiwe kwa makosa yake aliyofanya. Najua nimekukosea sana Brian, naomba unisamehe sana, na pia pole kwa kifo cha dada yako. Sikulijua hilo, nimekuja kugundua sasa hivi. Pole sana.
Nilikuwa kama kipofu, sikuweza kuyaona ya dunia.
Niloyategemea sio haya niliyopitia. Hivi binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea. E binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma. Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu, hadi kuna muda najichukia. Mama yangu kipenzi changu alisimama nami kwenye shida na raha, alinipa tumaini kwenye tabu na njaa. Lakini binadamu wasio na haya, oh binadamu.
Wewe umeshaingia kwenye mfumo.
Mmembaka mamake naye na tena mnamtaka na yeye.
Juma kaniambia kuwa Tarik na mwenzie ndio aliohusika na tukio la kumbaka mama yangu.
Mungu wangu.
Vijana mnataka mafanikio,
Ndio mtaalamu, na ndio maana tuko hapa na sisi pia tunahitaji utajiri kama wenzetu kwa waliokuwa mtaani.
Mbele naona kiza, sina pa kukimbilia.
Swala letu mimi naona tuliishie hapa hapa kwa sababu mama mtu mzima ule pale tumemuona. Hapa tunaweza kukazagamua hapa hapa.
Natamani hata siku zirudi nyuma,
Swala lingine yote, masuala mengine huko naomba tuachane nayo. Tupige hapa hapa shughuli zetu, mambo yetu yaishie hapa hapa. Tunapigia kwa mganga, tunampelekea kitu ambacho tulichomwambia kwa tunakipeleka.
ningekuwapo kwa wote, sikuweza kuyaona ya dunia niloyategemea, ni haya niliyopitia.
Kumbe huyu baba ni mpumbavu kiasi hichi. Kwa nini unafanya mambo ya kinyama? Yaani kidole mpaka mama wangu Neema.
Hivi binadamu, oh binadamu, kisa mali utu unapotea.
Inatakiwa vijana kwa njia nyepesi mkabake.
E binadamu, oh binadamu, wanatazama mbele tu bila kurudi nyuma. Nalia kwa uchungu, maisha yangu ni machungu, hadi kuna muda najichukia.
Baraka, wewe ulichokifanya nakuua.
Mama yangu, kipenzi changu, alisimama nami kwenye shida na raha. Alinipa tumaini kwenye tabu na njaa, lakini binadamu wasio na haya, oh, binadamu wabaya. Oh, binadamu, oh, binadamu, kisa